Namna ya kuendesha biashara miaka 10 iliyopita ni tofauti sana na namna ya kuendesha na kusimamia biashara sasa. Kama unataka kufanikiwa katika biashara yoyote ile, lazima ujifunze namna ya kisasa ya kuendesha na kusimamia biashara yako. Bwana, kwa sasa nina habari njema kwako wewe ni mfanyabiashara. Kwa sasa bwana, mfumo wetu wa BiasharaSoft upo tayari. Kwa sasa unaweza ukasimamia biashara yako kupitia mfumo wetu au kupitia application yetu inayoitwa BiasharaSoft. Hapa utaweza kusimamia stock yako. Bidhaa zikikaribia kuisha, mfumo utakutumia ujumbe. Bidhaa ikiisha, mfumo utakutumia ujumbe. Na katika upande wa inventory utaona bidhaa zilizoisha na bidhaa zinazokaribia kuisha. Na kama unauza bidhaa zinazo expire, katika mfumo wetu utaona bidhaa zinazokaribia ku expire na bidhaa pia zilizo expire. Na zaidi pia katika mfumo wetu utaona wateja wanaojirudia rudia sana kwako, royal customer, wateja walionunua sana kwako, na pia utaona wateja ulionao kutoka katika kila mkoa na kila wilaya. Kama unauza nchi nzima, utaona wateja ulionao mkoa wa Kilimanjaro na wilaya zake. Kama unauza Mbeya, utaona wateja ulionao Mbeya na wilaya zake. Popote ulipo Tanzania unaweza ukatumia mfumo wetu wa BiasharaSoft ukafuatilia mauzo. Utaona pia bidhaa zinazotoka sana, fast moving product. Utaona bidhaa pia ambazo hazitoki sana. Utaona bidhaa ambazo zinauzwa kwa thamani kubwa, unauza kwa bei kubwa, na bidhaa ambazo zina thamani ndogo. Sasa twende nikakuonyeshe ndani ya mfumo wetu jinsi ya kutumia mfumo wetu wa BiasharaSoft. Twende nikakuonyeshe uzuri wa kutumia mfumo wetu. Mfumo wetu bwana tumetengeneza katika standard ya hali ya juu sana na una designing nzuri sana itakao kuhamasisha kuweza kutumia mfumo wetu. Twende ukaone namna mfumo ulivyo mzuri na unavyofanya kazi. Ndani ya mfumo wetu unaweza ukaona mauzo uliyofanya, ukaona mauzo ya siku, ya wiki, ya mwezi, ya mwaka hapa. Utaona pia bidhaa, inventory management, utaona bidhaa zinazotoka sana, bidhaa zinazotoka taratibu, utaona bidhaa zinazokaribia kuisha, nitakuonyesha. Lakini pia kuna wateja, utaona wateja ulionao, wateja wanaojirudia mara kwa mara, loyal customer, utaona wateja ulionao kwenye kila mkoa, kila wilaya. Utaona matumizi yote unayofanya kwenye biashara yako, iwe ni mishahara, iwe ni bili ya maji, iwe ni bili ya umeme, utaona hapa. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kwa mfano ukiingia katika mfumo, kuna huu upande wa POS au mfumo upande wa kuuza. Mfumo uko katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Ukibadilisha hapo unaona inakuwa ni katika lugha ya Kiswahili. Kwa ukiingia hapo kwenye sehemu ya kuuza, utaona bidhaa zako zote ulizonazo dukani. Tuashumu unauza hii laptop hii hapa, tutabonyeza mara moja kama unauza laptop moja. Kama unaziuza tatu hizi laptop inabidi ubonyeze mara tatu kama hivyo, zinakuwa zinaongezeka huu upande wa huku. Lakini tuashumu pia hujauza tu laptop, umeuza pia peni, utabonyeza mara moja kama umeuza peni moja kwa huyo mtu. Then baada ya hapo utakuja upande wa kuandika taarifa za mteja. Kama mteja yupo tayari kwenye system, ulishawahi kumuuzia, utaandika tu jina lake, labda John, atatokea, utambonyeza hivi, atakuwa ameshajiandika, ashatokea hapo. Kama ni mteja mpya nitakuonyesha pia, utabonyeza hapa. Kama ni mteja mpya utajaza taarifa zake, majina, namba ya simu, mkoa anaotokea, wilaya anayotokea. Hii itakusaidia. Kama ni mteja amelipa kwa njia gani, labda amelipa kwa njia ya mobile, labda amelipa kwa Tigo Pesa, M-Pesa hivyo. Lakini pia kama ni tarehe ya mauzo ni lini, kama ni leo utaiacha hiyo, itakuwa tarehe ya leo. Utaona bidhaa hizi hapa unazoziuza, unamuuzia kwa fedha taslimu au ni kwa mkopo, utaweka. Kama unauza kwa mkopo utabonyeza hapa mkopo. Mfumo mmoja mzuri sana mpendo, utabonyeza rekodi mauzo hapa. Ukibonyeza itakuletea issue ya kuconfirm, uthibitishe kwamba unauza HP Pavilion 3 kwa milioni 3,300,000 na bei pen moja kwa 1000. Ukibonyeza rekodi ina rekodi hapa kama unavyoweza kuona hii message hapa. Kwa mfumo wetu wapendwa ni mzuri sana. Let's say twende tukaone kwenye upande wa mauzo sasa. Upande wa mauzo iko katika namna hii hapa. Jumla ya mauzo leo hapa ni 0, na maana leo hatujauza chochote labda. Alafu jumla ya fedha taslim, fedha taslim hapa utaona ni milioni 45, mauzo ya mkopo ni milioni 6, muuzaji ni huyu mtu anaitwa BiasharaSoft. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa unaweza ukaona hapa, haya ndo mauzo yako yote. Siku ya jana hapa tuliuza vitu hivi hapa tarehe 12 kama unavyoweza kuona. Ukibonyeza hapa unapata taarifa ya hayo mauzo. Ulimuuzia nani? John Mwakipesile. Uliuza nini? Ulimuuzia HP hapa, ukamuuzia na Bell Point. Lakini pia utaona jumla ya mauzo ilikuwa ni milioni 3,300,000. Utaona pia ilikuwa ni tarehe ngapi. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa huyu mteja, labda ni huyu wa mkopo, utabonyeza hapa utaona ni wa credit, ulimuuzia Emmanuel kwa credit. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mfumo mmoja wapendwa mzuri sana. Lakini ukija hapa kwenye ripoti utaweza kuona jumla ya mauzo yote, utaweza kuona cost of goods sold hii hapa, utaona vitu mbalimbali hapa kwenye mfumo. Utaona faida yote.
Mauzo ya keshi, mauzo ya credit, mauzo ya keshi, mauzo ya mkopo. Utaona pia mauzo yaliyolipiwa, yanayosubiri kulipiwa, mauzo yaliyo sehemu. Utaona vitu vingi kabisa. Huku chini utaona wateja kama unavyoweza kuona kuna wateja hapa. Utaona wateja wako. Lakini pia bwana, unaweza ukaamua hapa unataka ripoti ya mauzo ya siku, ya wiki, ya mwezi, ya mwaka, au ukachagua kwa tuashumu ya mwaka. Kwa hiyo hizi ni taarifa ya mauzo ya mwaka kama unavyoweza kuziona. Ukienda hapo ukibadilisha ya wiki, taarifa zitabadilika hapa. Kwa hiyo ni mauzo ya wiki. Kwa hiyo ni mfumo mmoja wapendwa mzuri sana. Na hii ripoti unaweza ukadownload, ngoja nikuonyeshe hapa. Unaweza ukadownload ripoti hapa. Download, export, itakuuliza unataka kudownload kwa PDF, Excel au nini. Njoo tuweke kwa PDF. Nikuonyeshe ripoti zinavyotoka. Very standard report kutoka BiasharaSoft. Umeona ripoti eh? Hii ndo ripoti hapa. Utaweza kuona ripoti yote, na chini ya ripoti huku utaona wateja, top customers hawa hapa. Kama una wafanyakazi mbalimbali wanauza utawaona hapa. Hapo utaona top customer. Kwa hiyo ripoti zinatoka in a very professional way mpendwa. Kwa hiyo huo ni upande wa sales report. Kwa hiyo utapata ripoti. Lakini pia kuna upande wa inventory. Hapa ni upande wa bidhaa. Utaona bidhaa zako zote dukani. Ukibonyeza hapa utaona taarifa za hii bidhaa. Kama ulinunua kwa awamu tofauti tofauti, yani batch, utaona hizi batch, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne. Na awamu unaweza ukawa umenunua kwa bei tofauti, pia itakuonyesha. Na jumla ya bidhaa zote hapa juu itakuonyesha jumla ya bidhaa kwa kila awamu na bei ulionunulia. Hapa kwa mfano inaonyesha bei ya kununulia ilikuwa 400, bei ya kuuzia ilikuwa 1000. Ukija kwenye hiyo awamu, bei ya kununulia ilikuwa 400, bei ya kuuzia pia ilikuwa 1000 hiyo hiyo. Si umeelewana? Lakini hapa kwenye bidhaa wapendwa, unaweza ukaona inakuonyesha hapa bidhaa zote ulizonazo 23. Bidhaa zinazokaribia kuisha raw stock ziko 0, hamna inayokaribia kuisha. Bidhaa zilizoisha ni 0, hamna. Thamani ya mzigo wote umenunua kwa thamani ya kiasi gani ni milioni 221. Lakini ukija hapa wapendwa, kwenye ripoti unaweza ukaona ripoti ya product. Mzigo wote umenunua kwa thamani ya milioni 265, ila mzigo wote ukiuuza wote utapata milioni 306. Raw stock hamna, out of stock hamna. Yani bidhaa iliyoisha hamna, inayokaribia kuisha hamna. Na ukija hapa umeona mfumo ulivyopangiliwa vizuri. Utaona hapa inventory value by category. Upo kwa lugha ya Kiswahili pia. Kwa hiyo utaona hapa thamani ya bidhaa kwa makundi, utaona vipengele vya vipengele hivi, na maana hii itakuwa ni top performing items, utaziona hapa bidhaa zinazotoka sana, kuna graph hizo inakuonyesha lakini pia huku chini utaona, unaweza ukadownload hii inventory report, ukadownload kwa PDF, kwa Excel. Sisi tumeelewana eh? Lakini pia ukija hapa utaona thamani ya mzigo wako wote utaona hapa, na hapa utaona bidhaa zinazotoka sana. Hiki ni kipengele muhimu sana, fast moving item hili hapa, bidhaa zinazotoka sana hizi hapa kama unavyoziona. Lakini upande wa huku utaona bidhaa ambazo zinatoka taratibu, upande huu hapa zinazotoka polepole. Lakini hapa utaona bidhaa zinazokaribia kuisha upande huu hapa, raw stock item. Hapa utaona upande wa bidhaa zinazokaribia ku expire. Kwa kama na wewe unauzaga bidhaa zinazo expire, basi utaziona upande wa huu. Hapa nazungumzia watu wenye maduka ya dawa, nazungumzia watu wenye maduka ya mangi. Kwa kama una bidhaa ambazo zinakaribia kuisha utaziona upande huu. Ndio hii inaitwa expiring soon. Kwa hiyo ni mfumo mmoja mzuri sana. Ise kama una biashara, make sure unatumia mfumo kama huu. Na mfumo wetu uko very standard. Lakini pia utaona hapa bidhaa zenye bei kubwa hizi hapa, top high value items, na utaona bidhaa zenye bei ndogo, zenye thamani ndogo utaziona top low value items. Umeona eh? Lakini pia huku chini utaona stock valuation details. Utaona kila kitu kuhusiana na kila bidhaa ulionayo, whether unauza simu, unauza nguo, unauza vyakula, unauza duka la mangi, unauza vitu vya hardware, utaona hapa. Utaona fast moving items na slow moving items kama nilivyokuwa nimekuambia hapo mwanzo. Kwa hiyo ni mfumo mmoja mzuri sana. Bidhaa zinazokaribia ku expire utaziona hapa, na bidhaa zilizo expire utaziona upande huu hapa. Na utaona pia bidhaa zinazokaribia ku expire zina thamani ya kiasi gani, bidhaa zilizo expire zina thamani ya kiasi gani. Kwa hiyo ndio maana naambia huu ni mfumo mmoja mzuri sana wapendwa. Kwa hiyo tumia mfumo huu, utakusaidia sana kusimamia biashara yako in a very professional way. Category utaziona category ulizonazo hapo. Lakini kipengele kingine nataka nikuonyeshe kipengele cha expenses. Katika biashara kuna matumizi mbalimbali. Hapo utaona total expenses ulionayo, Utaona hapa today expenses, utaona most category, utaona hapa matumizi. Matumizi kwenye biashara inaweza kuwa ni transport, usafiri, matumizi yanaweza kuwa umeme, inaweza kuwa ni maji, chakula, mishahara, yote hayo ni matumizi kwenye biashara. Kwa kama unataka kuadi matumizi utabonyeza hapa, itakuja hii fomu, utajaza aina ya matumizi. Kwenye bidhaa sikuonyesha, ukitaka kuadi bidhaa unabonyeza hapa, utaandika jina la bidhaa, labda bidhaa inaitwa dasi, category utachagua category, labda hii iko kwenye furniture. Hii dasi ni furniture. Utachagua ni unauza kwa piece, kwa bagi, kwa box, kwa carton, kwa dozen. Tuchague tunauza kwa piece. Utachagua supplier wako hapa. Supplier labda inaweza kuwa ni Epic, Dura Stationery. Utachagua bidhaa, utaenda kuchagua picha. Picha labda inaweza kuwa ndo hii. Tuchukulie tu mfano, picha ndo hii. Unabonyeza hadi inakuwepo hapa, utakuja utajaza taarifa hapa. Umenunua kwa shilingi ngapi bidhaa? Umenunua labda kwa 50,000. Bei ya kuuzia ni shilingi ngapi? Utauza kwa 500,000 labda, tuchukulie mfano. Umenunua ngapi hizi bidhaa? Ziko 50. Unataka tukwambie bidhaa ikikaribia kuisha zikiwa ngapi? Nataka ianze kunipigia kelele ya kukaribia kuisha zikiwa 5. Hii tunaita reorder level. Then baada ya hapo unabonyeza okay, kisha bidhaa inakuwa imejisajili. Twende nikuonyeshe kwenye upande wa wateja uone ni kwa namna gani mfumo ulivyo mzuri. Kwenye upande wa wateja hapo utaona wateja wako wote ulionao, na wanaokaa juu ni wale ambao utachagua hapo, utasort customer by total spend. Total spend ina maana wateja wanaokaa hapa juu ndo wateja ambao wamenunua kwa wamekupa hela nyingi zaidi, yani ndo wateja wakubwa ndo wanaokaa hapa. Lakini pia unaweza ukasort customer kwa A to Z, wakajipanga kwa alphabet A mpaka Z. Unaweza pia ukaangalia ukasort hapa kwa wateja, anayekaa juu ukiweka hapa last purchase date, anayekaa hapa juu ndo yule ndo mteja ambaye amenunua mara ya mwisho, na wanayekaa huku chini kabisa ni yule mteja ambaye alinunua kwa siku za nyuma. Ndio hii maana total spend. Lakini mara nyingi weka hapa kwenye total spend uwaone wateja ambao wanakaa juu ni wale ambao wamenunua kwa hela nyingi zaidi. Na hapa pia wateja unaweza kuona wateja wa madeni, ukibonyeza hapa credit customer, ukibonyeza hapo unaona wateja wa cash waliolipa. Lakini sio hivyo tu, unaweza hapa juu utaona idadi ya wateja wote ulionao, unao 21 wote unaowadai ni unadai milioni 3,700,000. Wateja wote wamekupa thamani ya milioni 34. Na hapa pia unaweza ukachagua wateja uwaone kwa mkoa. Tuashumu hapa nataka niwaone wateja nilionao mkoa wa Dar es Salaam, na utachagua ni wilaya gani, au unataka uone mkoa wa Dar es Salaam wilaya zote, au mkoa wa Dar es Salaam wilaya ya Ilala tu, au mkoa wa Dar es Salaam wilaya ya Ubungo. Utawaona hapa kama unavyoweza kuwaona, kuna FB, kuna Rafael, kuna Happy. Lakini sio hivyo tu, unaweza ukachagua kama unataka kuadi customer, unabonyeza hapa, unaandika jina la mteja, namba ya simu. Kwa hiyo unaweza ukaandika kama hivi, jina la mteja, namba ya simu, umeona eh? Umeona, ukaandika hapa email kama unauza una email pia za wateja, utaweka hapa address, sehemu anakopatikana, specific address kwa maana kwamba labda ni Kimara, mkoa ina maana itakuwa ni Dar es Salaam, wilaya itakuwa na maana ni Ubungo. Wilaya itakuwa ni Ubungo hapa. Kwa hiyo specific hapa labda unaandika Sinza. Sisi tumeelewana. Then unakuja una save, ni mteja wa cash au wa credit, ni wa cash. Then unakuja una save hapa, una add customer. Kwa hiyo ni mfumo ambao utakusaidia kutrack wateja kwa mikoa na wilaya. Kwa kama unauza nchi nzima utaona wateja ulionao Mbeya, wateja ulionao Mwanza, unachagua tu hapa. Ukiandika kwa mfano hapa wateja wa Morogoro, hapa Morogoro inaonyesha tuna mteja mmoja tu. Na wilaya gani? Gairo hatuna mteja, huyu atakuwa anatoka Morogoro mjini huyu. Umeona hapa Morogoro mjini. Lakini sio hivyo tu, mfumo unakuonyesha cash flow, kuingia na kutoka kwa pesa. Na hapa pia unaweza kuomba statement kama ambavyo benki tunaomba benki statement, na kwenye mfumo pia unaweza ukaona statement ya biashara yako, kuingia na kutoka kwa pesa kama unavyoweza kuona. Ukiingia hapa kwenye transaction unaona hapa hii miamala yote kwenye biashara yako, matumizi yote, kuingia kote kwa pesa, kutoka kote kwa pesa, utaona hapa. Kwa mfumo mmoja wa kisasa sana. Na hapo utaona status ya biashara yako. Lakini kitu kingine kwenye mfumo unaweza ukaona supplier wako, watu wanaokupa mzigo, na kila supplier amekupa mzigo wa kiasi gani. Umeona hapa kuna Basala printer, kuna computer bei poa, kuna Dara stationery. Ukibonyeza hapo unapata taarifa zaidi kuhusiana na huyo supplier wako. Unaweza ukaedit taarifa ya supplier, unaweza ukafanya purchase order hapa, ukaangalia supplier payment imefikia hatua gani. Lakini sio hivyo tu wapendwa, kwenye mfumo wetu pia kuna Kuna wale watu ambao wana wafanyakazi tofauti. Mfumo unaruhusu kusajili wafanyakazi. Inaweza kuwa ni branch manager, inaweza kuwa ni mtu wa finance, mhasibu, inaweza kuwa ni mtu wa inventory anayesajili bidhaa, au inaweza kuwa ni mtu wa sales au ni mtu wa procurement. Unaweza ukawasajili hawa wafanyakazi na ukawaambia wafanye nini, wasifanye nini, waone nini, wasione nini kwenye biashara yako. Kwa mfano, unaweza ukasema huyu mtu mhasibu, huyu mtu wa sales asione mambo ya finance, asione pesa tunazoziingiza. Na unaweza ukasema huyu mtu anayeingiza bidhaa kwenye mfumo, huyu hapa, huyu asione mauzo, au huyu anayeingiza bidhaa kwenye mfumo asione supplier. Kwa hiyo kuna hii kitu kinaitwa permissions, unazichagua hapa. Permission hizi hapa ziko nyingi nyingi hapa. Kwa hiyo ni mfumo rahisi sana kutumia. Popote ulipo nchini Tanzania unaweza kuupata mfumo wetu wa BiasharaSoft. Kama unavyoweza kuona hapa ni mfumo unaonyesha mauzo ya leo ni milioni 11, profit ya mwezi huu ni milioni 11, inventory value mzigo wote una thamani ya milioni 265, na unaonyesha hapa madeni tunayo ya milioni 3, wateja tunao 21 kwenye mfumo. Na unakuonyesha hapa fast moving item, hizi ndo bidhaa zinazotoka sana hizi hapa hizi. Upande huu hapa unaona top customer, wateja bora, wateja ambao ni loyal customer, wateja walionunua sana kwako. Kwa hiyo ni mfumo unakuonyesha hivi vyote. Na huku unaonyesha customer satisfaction, unaonyesha inventory turnover, unaonyesha payment collection, kama unauza kwa madeni umekusanya kwa kiasi gani, operation efficient kwenye biashara unaona huku upande wa chini. Kwa hiyo popote ulipo nchini Tanzania unaweza kupata mfumo wetu wa BiasharaSoft. Na kama utahitaji kuanza kuutumia kwa sasa hivi ni bure, utatumia mfumo mwezi mzima bure kabisa. Baada ya mwezi utalipa hela ndogo sana ambayo ni shilingi 15,000 kwa package ndogo. Kwa package kubwa ni 25,000, utaona vitu vingi, utafanya vitu vingi, na package ya juu ni package ya 50,000 kwa sasa. Kwa hiyo sasa wewe cha msingi kama unahitaji kutumia mfumo huu ni kwa biashara yoyote ile. Wewe unauza duka la simu, unauza duka la mangi, unauza hardware, unauza chakula, unauza duka la nguo, unauza duka lolote lile la kompyuta, tech, vitu vya electronics, mambo ya furniture, karibu kutumia mfumo wetu. Na piga namba za simu unazoziona katika skrini ili mfanyakazi wetu au mimi mwenyewe tuweze kukuhudumia. Tutakuelekeza hatua kwa hatua, ni rahisi sana. Hatua kwanza tutakuelekeza jinsi ya kuingiza bidhaa kwenye mfumo. Hapa ku add product, utaadi bidhaa. Baada ya hapo tutakuelekeza jinsi ya kufanya mauzo. Kama ulivyoweza kuona mauzo ni rahisi sana, ni kitendo tu cha kubonyeza mara moja kama unauza kimoja, ukibonyeza mara mbili unauza viwili, kama unavyoweza kuona upande wa huku taarifa zinatokea. Kwa hiyo tupigie kwa simu unazoziona katika skrini ili tuweze kukuelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kutumia mfumo na uanze kusimamia biashara yako kisasa. Mambo ya kuandika taarifa za stoku kwenye madaftari, kuandika mauzo kwenye madaftari, hayo mambo yamepitwa na wakati. Kupiga mahesabu unaweza ukakosea. Mfumo wetu haukosei na uko in a very professional way. Kuna mambo mengi mazuri. Kwa hiyo unaweza ukatupigia. Kama una branch zaidi ya moja, huu upande wa kushoto chini utaona branch zako. Kama hapa kuna TechWave, kuna Vienzo Lee, kuna Vienzo Book, kuna Wiwo Catering. Kwa kama una biashara zaidi ya moja utaziona hapa na utaziadi tu. Na unaweza ukaadi bidhaa branch hapa hapa utaadi. Kwa hiyo pia utachagua package, kuna hii 15,000, kuna 25 na kuna pia 50. Na kama nilivyokuambia kwa sasa kutumia ni bure. Utatumia bure mfumo wetu mwezi mzima, siku 30 utatumia bure. Kwa hiyo tupigie kwa namba za simu unazoziona katika screen. Popote ulipo nchini Tanzania unaweza ukatumia mfumo wetu. Na uko katika lugha ya Kiswahili kama unavyoweza kuona, na upo pia katika lugha ya Kiingereza kama unavyoweza kuona. Karibu sana mpendwa, tutafurahi ukianza kutumia mfumo wetu wa BiasharaSoft, uanze kusimamia biashara kisasa na kidigitali. Na mfumo upo kwa njia ya kompyuta, yani web version kama unavyoweza kuona hapa, na upo pia kwa njia ya simu. Kama unatumia iPhone, Android, simu za Samsung, Tecno na Infinix, basi unaweza kutumia mfumo. Asante sana, karibu sana. Unaweza ukatufollow pia katika mtandao wa Instagram kwa jina la BiasharaSoft na TikTok kwa jina la BiasharaSoft.